Naitwa Mary Nsemwa, nafanya kazi hapa Mtandao wa Jinsia Tanzania na sasa ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa TGNP. Mchakato wa katiba unaendelea, lakini kwa kiasi kikubwa mchakato huu haujabeba masuala ya kijinsia kikamilifu, na kwa hiyo wanaharakati tunajaribu kutetea na kuhamasisha kwamba masuala ya kijinsia yaingie katika katiba mpya ijayo ambayo inaundwa kwa sasa. Kuna mapungufu mengi ambayo yapo mpaka sasa hivi ya kimchakato, lakini katika katiba yenyewe, kuna masuala ambayo yanahitaji yashughulikiwe. Kwa mfano, ushiriki wa wananchi na hasa hasa wanawake na makundi mengine yaliyoko pembezoni ni muhimu yashiriki katika kuunda katiba mpya. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye katiba iliyopo masuala mengi ya kijinsia hayakuwekwa inavyopasa. Masuala kama utekelezaji wa mikataba ya kimataifa ambayo serikali imeridhia, ambayo inalenga kulinda haki za wanawake na makundi mengine yaliyoko pembezoni, kuna mapungufu kidogo. Swala la ufikiwaji wa huduma za msingi kama maji, chakula, makazi, elimu, maji na masuala mengine yanahitaji kukaa vizuri kwenye katiba, kwa sababu kama ilivyo sasa hivi hayajakaa kama ni haki ya kimsingi ambayo mwananchi au mwanamke anaweza kuidai. Kwa mfano, tunadai katiba itambue mzigo mkubwa wa mwanamke alionao katika kulea familia na jamii, na hivyo iweze kuweka haki kwa mfano ya kuishi au haki ya uzazi ikae kama haki ya msingi ndani ya katiba mpya. Na pia tunahamasisha katiba mpya iwajibishe serikali kutekeleza ile mikataba ambayo imeridhia, lakini kubatilisha sheria zote kandamizi ambazo zinamnyima mwanamke na makundi mengine yaliyoko pembezoni haki yake ya msingi. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo yako ndani ya katiba hayajakaa kwa namna ambayo unaweza ukadai kama haki ya msingi. Masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kushiriki katika uongozi, masuala ya kupata haki sawa mbele ya sheria na mengineyo. Sheria ambazo ni kandamizi ambazo zinahitaji kubadilishwa, kwa mfano ni kama ile sheria ya ndoa, sheria ya mirathi, sheria ya umiliki wa rasilimali na hasa ardhi kwa mfano, inatakiwa ni sheria ambazo zinahitaji kubatilishwa ili sheria mpya ziundwe ambazo zinalinda maslahi na haki za wanawake na wanaume kwa usawa.
Okay, asante. Nyinyi kama TGNP imeonekana kwamba mfumo dume, mfumo kandamizaji umechangia kwa kiasi kikubwa kuwarudisha nyuma wanawake katika masuala yote hayo. Sasa nyinyi kama TGNP ni kuna hatua zozote mmezichukua kukutana na viongozi wa mila, wakuu wa kaya, sababu kuna baadhi ya makabila ambayo bado yanaendeleza mfumo huu dume na kumfanya mwanamke yeye ni mtu wa chini siku zote na anakuwa anaongozwa na mwanamme hata kama mwanamme huyo hana uwezo wa kuongoza?
TGNP katika kazi kubwa ambazo tumezifanya ni za kuchambua sera na mifumo na jinsi ambavyo inakandamiza makundi mbalimbali ya wananchi wakiwemo wanawake na wanaume na makundi mengine katika jamii. Na hii tunaendelea kufanya. Na uchambuzi huo wa kijinsia ndio unaotuwezesha kupaza sauti, lakini pia kutoa mafunzo kwa wengine, makundi ya wanawake, makundi ya vijana, makundi ya wanaume, wa viongozi katika ngazi mbalimbali, ili wawe na mtazamo wa kijinsia wanapofanya maamuzi katika sekta mbalimbali na katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, tuna chuo chetu hapa cha mafunzo ya kijinsia ambacho kinalenga kuwajengea uwezo wananchi na Viongozi mbalimbali kwenye masuala ya uchambuzi wa kijinsia, kuelewa namna ambavyo mifumo inafanya kazi na maana ya mfumo dume na jinsi unavyoathiri mahusiano, lakini unaathiri haki, unawanyima haki wanawake na makundi mengine yaliyoko pembezoni. Kwa hiyo tunafanya uchambuzi, lakini pia tunajengea uwezo watu na tunafanya utetezi. Na kwa kufanya hivyo tunajenga mitandao na ambayo inachangia katika kujenga vuguvugu la ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Na lengo ni kwamba wanawake wachukue uongozi katika kutetea haki zao na kupaza sauti kudai haki zile ambazo wanakuwa wananyimwa. Kwa hiyo huo ndio mchango wetu, lakini mchango mkubwa ni kuchambua mifumo ukiwemo mfumo dume, jinsi ambavyo unaathiri maisha ya